Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tiffah pamoja na mama yake Zari the Boss Lady. Au hapo nikisema Tiffah na mama yake Zari the Boss Lady,
Manake ni Tiffah na bibi yake.
Tiffah na sinaona vitu vimejistukia.
Kiswahili cha moto.
Kwa kifupi hapo tunasemaje?
Ni Tiffah na mama yake mzazi. Au Tiffah na Zari the Boss Lady.
Maanake watu wanajua wenyewe huko kwamba huyu ni Tiffah na mama yake.
Kwamba na mamake. Lakini Tiffah na mamake Zari the Boss Lady, kwa hiyo ni Tiffah na bibi yake.
Okay. Bwana, tuko na Tiffah na mama yake, na tunafahamu kabisa kwamba toka juzi tunawaambia hiki kitu kwamba Zari the Boss Lady inavyoonekana kwamba jinsi ambavyo mtoto anazidi kukua ndivyo anavyozidi kumpenda zaidi.
Yep.
Na tukasema kwamba na Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba siku zote jamani, rafiki mkubwa wa mtoto wa kike ni mama yake.
Mamake wa kwanza.
Wa kwanza ni mama yake.
Kwa mengine hayo
Kwa maana sasa mtoto wa kike anavyozidi kukua, mtengenezee mazingira ya kutokuogopa mama. Unajua
Awe rafiki wa mama. Mtoto.
kuna mama wengine mtaani huku, naona gani yani mtoto wake anaona ni bora akamwelezea rafiki yake matatizo yake, lakini sio mama yake.
Matatizo sio mama yake, kwa sababu mama ni mkali, mama anajiweka yuko bize.
Yuko mbali.
Huwa tunashauri sana kwamba jitahidi kuwa karibu na watoto wako. Yaani wote wapende, kuna vitu vya msingi sana waelekeze. Unajua mtoto akilelewa katika maadili fulani hivi ya mzazi, anamwambia hivi nini, yaani anamwelekeza kwa kila kitu. Mtoto anakuwa anajua mimi ni rafiki wa mama, amepata shida, haogopi. Unajua kuna mtu anasema, unajua mimi nihisi kama vile na mimba, lakini naogopa kwenda kumwambia mama, ataanzaje?
Nikasema hapo parefu.
Nitaanzaje kwenye mimba?
Hapo na penyewe ni parefu, umekimbilia mbali.
Kuna wengine wanafika anamuelezea mama, sasa nifanyeje? Sasa unajikuta anaweza akatoa ushauri, basi mwanangu acha lea, acha usifanye kitu chochote. Kwa sababu sasa mimi mama akishajua mimi na mimba, tafanyeje? Mimi ataniua, inabidi nifanye maamuzi magumu. Maamuzi magumu yanamkuta mabaya, anapoteza hata uhai. Lakini ukiwa na urafiki na mama unaweza kumuelezea, mimi naweza kwenda kumwambia mama chochote na akanisikiliza.
Kwa maana yake mzazi sasa inabidi na wewe.
Uwe na rafiki, kama kuna msimamo, kuna vitu vingine unaviweka vya ukali, weka, lakini uwe rafiki na mtoto wako. Asiogope kuambia kitu chochote kibaya.
Ni kweli.
Kama mama, mimi hata nimekutana na wanaume hivi na hivi njiani wamenifanyia hiki na hiki, anaogopa. Unajua kuna wanaume wengine wanakulazimisha hata njiani wewe mtoto wa kike unafanya kitu kibaya, unaogopa hata kumwambia mama.
Kweli.
Lakini kumwambia mama, maana nini nimekutana na washikaji hivi wamenifanyia hiki na hiki, kwa sababu ni rafiki yako, atakwambia kweli wanatatua.
Tunafanya ABCD.
Lakini sasa ukiwa ndo ile mama mbali mbali, kwanza anakuchukua ukali, njoo hapa, nikwambia kuleta vyombo. Yaani mpaka unamwagiza niite kijiko, anaita panga. Sema nikwambia, yaani ameshachanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Unajua wale mtoto ambaye anagombezwa mara, mimi nilikuwa naishi na maisha hayo. Yaani unapelekeshwa zile, leta nini? Yaani nilikuwa napelekeshwa ni unajikuta unaagizwa, naomba kitu fulani, unaita hata spana.
Wewe mwenyewe ulikuwa unapeleka.
Unafika tena unapiga spana, nimekutuma spana. Yaani hakwambii tena kwamba fuata kitu fulani, nimekutuma spana. Unarudi tena hivi, nimetumwa nini? Unaita hata sinia.
Kumbe akili imeshachanganyikiwa.
Kumbe umetuma hata chumvi, unaita sinia, unapigwa tena sinia, waambiwi kwamba hivi ndio kwamba hivi lakini wewe unapigwa tena. Sasa nipeleke nini?
Leta ulichokuagiza.
Unaamua unaita hata vyote sasa. Ili wakaniue sasa nipeleke vyote. Kwa hiyo ni yani mtoto kumpeleka kwa ukali ukali, maana yake mtoto anakuwa anaishi kwa hofu.
Yeah.
Hata kumwita tu Tiffah, anakuja na kimbia, ameshachanganyikiwa yani zile, unajua mzazi atakuwa karibu na mtoto.
Kweli. Na mtoto. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kupost hizo picha kwenye akaunti ya Tiffah na kusema kwamba Malkia na mrithi wake.
Kwamba baada ya Zari wake, Malkia Zari the Boss Lady, mlisi wake ni Tiffah Dangote.
Malkia na mrithi wake. Tiffah.
Maana yake baada ya Zari tutegemee Zari kingine kadogo katakuwepo. Ambao ni Katifa.
Yes, unaona hata kenyewe anakakuza yani katika ustar.
Of course anamjenga.
Yeye sema sasa sikafundisha tu kuchamba.
Anataka awe tofauti. Labda huyu hapa anataka akalisi tabia za baba mtu akawa anayamezea mambo. Diamond akuja ila anakusanya siku moja akija kusema kuongea anaongea. Tiffah anaweza siwe kama mamake. Mamake unajua ni mtu ambaye kidogo kidogo yani ukimwambia hivi kikamkera anaingia anawachamba anafanyaje vitu kama vile.
Sio temper. Nasema sasa hivi kajikaza hadi Tanasha ameondoka.
Sasa katulia. Katulia sasa hivi.
Zari hajaingia live.
Katulia sasa hivi. Ila ipo siku analia timing. Ipo siku tu nitafikia hatua atakuja wachambe, mnanisemeaga watoto wangu, mnasema ni nini. Ila watoto asivyo shagaacha kama vile kumuongelea, wanaongelea tu yeye. Kipindi kile ameingia live anawachamba kwamba wanamtukania watoto wake. Watu wananichambia watoto wangu. Mimi nishaga watukania watoto wenu.
Mshafanyia watoto wenu. Kwa hiyo sasa hivi watoto inshaisha, sasa hivi nimebaki ni yeye, ni yani ile tusema man to man, ni Zari na ulimwengu.
Eti man to man.
Na sasa hivi ni Zari na ulimwengu sasa ndo wanacheza naye sasa, mara si ndo maana anaamua sasa hivi hadi kuonyesha vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kuonyeshwa, mara meza, dining, kwamba nani wa kufanya, nani wa kusubutu Tanzania huko kufanya kama mimi, aonyeshe.
Dining table ilivyopambwa.
Anaonyesha tu yani nani sasa watu wasivyo ni kujipepe, suti ni jipepe.
Watu wote chali. Sasa mimi mke wangu nitamwambia aingie katika ligi na Zari.
Sasa yeye sio star.
Au anaye ana posti dining.
Sio star huyo ndugu yangu. Yaani hata wapo wengi ambao wana vitu lakini hawajulikani. Hata ukiposti watajua hapa huyu atakuwa ni duka ile wanafanya biashara huyo, kumbe ni kwake. Yaani unaposti ili wakujua kwamba na mimi kwangu pako fresh, akasema huyo atakuwa wanaonyesha nyumba inauzwa, anaonyesha vitu vya ndani mandhari, au anauza hivyo vitu.
Au yuko hotelini.
Au yuko hotelini. Kwa hiyo ukiwa star, ukiwa star ukifanya kitu fulani huko nyumbani kwako unasema da, kwake pako fresh aisee.
Mara nyingi tena hotelini.
Ana ujasiri mpaka kuonyesha anapolala, ana ujasiri wa kuonyesha na sitting room, ana ujasiri wa kuonyesha kila sehemu, mpaka sehemu toilet wapi anaonyesha, mazingira yote kama Zari anavyoonyesha. Unajua ni wachache sana watu ambao wanaonyesha kitandani kwao. Ni wachache sana.
Sasa ambao anaonyesha anapolala.
Anapolala? Ni wachache sana. Kwa sababu kuna wengine tunalala kwenye mashimo. Sasa unapolala ni wapi? Nje ukienda ulaiani unaonekana umependeza nini, lakini sasa night ikifika kwanza kulala sema da, tena leo nikaingia kwenye shimo kama sungura kweli.
Umepiga zako nguo, umependeza.
Unaona? Kwa hiyo unakuwa unawaza, unasikia yani usiku umeingia, unasikia mtu anafanya usiku umeingia, mawazo.
Nikaingia kwenye chumba kama sungura. Au ndo ile unasikia haya, unaishi wapi? So haya alikuwa anapendeza lakini anapolala.
Yeah. Suti mtaani, alafu pakulala anaanza kutafutana kwanza kwenye maboma, anazunguka hivi,
Kumbe tatizo lake ni kulala pale.
pakulala wapi unapolala?
Wapi unalala?
Wewe unaonekana uko smart mtaani, unaonekana uko fresh, kila kitu uko poa. Je, mazingira yako?
Wapi ambapo unaenda kulaza mwili wako?
Yaani ndio maana kuna wengine kwamba kuna sifa za hivi, yaani jamaa anavyoonekana mtaani, I say, na kwake yani pako vizuri, yani jamaa kweli ni msafi nje paka ndani. Sifa zile. Kuna mwingine, kuna jamaa mwingine anaonekana ni jamaa ni smart, lakini ukienda kwake hapana, hapa fanani kabisa na jinsi alivyo mshikaji. Yaani mshikaji ni msafi mtaani, lakini kwake yani unaweza kukimbia. Kwa ndo maisha kama sisi tunaoishi wahuni wengi wa pro. Kwa na madada wengi wale masuperstar unakuta maisha yao ni ya kawaida sana. Kwa sababu wanaogopa kuonyesha mimi napoishi ni sehemu hii.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tuvunge.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.